Bana, habari ambazo tumezipata kutoka vyanzo vyetu vya ndani kabisa ndani ya Young Africans ni kwamba Mayele issue ni fedha. Baada ya kutetea taji lao la kombe la shirikisho la Azam, mabosi wa Young Africans walisema katika uongozi wao wapo tayari kumuuza mchezaji yoyote ambaye watapokea ofa nzuri. Yanga iliyo habari za uhakika kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba Mayele ameugomea mshahara zaidi ya milioni 34 alizodaiwa kulipwa ili mradi abakie ndani ya klabu hiyo. Nyota huyo aliyemaliza msimu uliopita kama kinara wa mabao wa kombe la shirikisho Afrika akifunga 7 na kuwa mfungaji bora ligi kuu bara akifunga goli 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba, imeelezwa anataka kuondoka baada ya kupata ofa zenye donge nono nje ya Tanzania. Mayele kwenye mkataba wa mwaka mmoja na Yanga amegoma kusaini mkataba mpya ambao ungemfanya awe analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote ndani ya timu hiyo, huku akidaiwa amepagawa na ofa nono kutoka Esperance ya Tunisia, Zamalek na Piramidi za Misri. Imethibitishwa Mayele na Yanga wamekaa vikao visivyopungua vitatu tangu kumalizika kwa ligi ili kuboresha mkataba wake, lakini hakukuwa na mabadiliko yaliyokamilika hadi sasa, kwa vile striker huyo kakomaa kutaka aachiwe aende kwenye klabu nyingine. Yanga ilimpa Mayele ofa ya kumwongezea mshahara kutoka kiwango kilichopita cha dola 9,000 zaidi ya milioni 20 za Kitanzania hadi kufikia dola 15,000 zaidi ya milioni 34 za Kitanzania. Lakini star huyo amechomoa, japo inaelezwa mazungumzo baina yao yanaendelea ili kupata muafaka. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadokeza ni kwamba siku tatu zilizopita Mayele alienda kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni na kuchukua kila kitu chake, jambo lililoongeza hofu kwa Yanga juu ya kumbakiza striker huyo. Hata hivyo, katika moja ya mahojiano ya rais wa Yanga Hersi Saidi akizungumza kuhusu Mayele alisema, Mayele ni mchezaji bora na ninafurahia kuona anahusishwa na timu nyingine. Hii inaonyesha kuwa Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Kama atakuwa anataka kuondoka, tutaangalia vitu vitatu. Moja, tutataka kumbakiza. Mbili, tutaangalia bei nzuri. Tatu, ni nani atachukua nafasi yake. Hayo habari za uhakika kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba Mayele ameugomea mshahara zaidi ya milioni 34 alizodaiwa kulipwa ili mradi abakie ndani ya klabu hiyo. Nyota huyo aliyemaliza msimu uliopita kama kinara wa mabao wa kombe la shirikisho Afrika akifunga 7 na kuwa mfungaji bora ligi kuu bara akifunga goli 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba, imeelezwa anataka kuondoka baada ya kupata ofa zenye donge nono nje ya Tanzania. Mayele kwenye mkataba wa mwaka mmoja na Yanga amegoma kusaini mkataba mpya ambao ungemfanya awe analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote ndani ya timu hiyo, huku akidaiwa amepagawa na ofa nono kutoka Esperance ya Tunisia, Zamalek na Piramidi za Misri. Imethibitishwa Mayele na Yanga wamekaa vikao visivyopungua vitatu tangu kumalizika kwa ligi ili kuboresha mkataba wake, lakini hakukuwa na mabadiliko yaliyokamilika hadi sasa, kwa vile striker huyo kakomaa kutaka aachiwe aende kwenye klabu nyingine. Yanga ilimpa Mayele ofa ya kumwongezea mshahara kutoka kiwango kilichopita cha dola 9,000 zaidi ya milioni 20 za Kitanzania hadi kufikia dola 15,000 zaidi ya milioni 34 za Kitanzania. Lakini star huyo amechomoa, japo inaelezwa mazungumzo baina yao yanaendelea ili kupata muafaka. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadokeza ni kwamba Siku tatu zilizopita Mayele alienda kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni na kuchukua kila kitu chake, jambo lililoongeza hofu kwa Yanga juu ya kumbakiza striker huyo. Hata hivyo, katika moja ya mahojiano ya rais wa Yanga Hersi Saidi akizungumza kuhusu Mayele alisema, Mayele ni mchezaji bora na ninafurahia kuona anahusishwa na timu nyingine. Hii inaonyesha kuwa Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa. Kama atakuwa anataka kuondoka, tutaangalia vitu vitatu. Moja, tutataka kumbakiza. Mbili, tutaangalia bei nzuri. Tatu, ni nani atachukua nafasi yake. Hayo habari za uhakika kutoka ndani ya Young Africans ni kwamba Mayele ameugomea mshahara zaidi ya milioni 34 alizodaiwa kulipwa ili mradi abakie ndani ya klabu hiyo. Nyota huyo aliyemaliza msimu uliopita kama kinara wa mabao wa kombe la shirikisho Afrika akifunga 7 na kuwa mfungaji bora ligi kuu bara akifunga goli 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Imeelezwa anataka kuondoka baada ya kupata ofa zenye donge nono nje ya Tanzania. Mayele kwenye mkataba wa mwaka mmoja na Yanga amegoma kusaini mkataba mpya ambao ungemfanya awe analipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yoyote ndani ya timu hiyo, huku akidaiwa amepagawa na ofa nono kutoka Esperance ya Tunisia, Zamalek na Piramidi za Misri. Imethibitishwa Mayele na Yanga wamekaa vikao visivyopungua vitatu tangu kumalizika kwa ligi ili kuboresha mkataba wake, lakini hakukuwa na mabadiliko yaliyokamilika hadi sasa kwa vile striker huyo kakomaa kutaka aachiwe aende kwenye klabu nyingine. Yanga ilimpa Mayele ofa ya kumwongezea mshahara kutoka kiwango kilichopita cha dola 9,000 zaidi ya milioni 20 za Kitanzania hadi kufikia dola 15,000 zaidi ya milioni 34 za Kitanzania. Lakini star huyo amechomoa, japo inaelezwa mazungumzo baina yao yanaendelea ili kupata muafaka. Hata hivyo, taarifa zaidi zinadokeza ni kwamba siku tatu zilizopita Mayele alienda kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni na kuchukua kila kitu chake, jambo lililoongeza hofu kwa Yanga juu ya kumbakiza striker huyo. Hata hivyo, katika moja ya mahojiano ya rais wa Yanga Hersi Saidi akizungumza kuhusu Mayele alisema, Mayele ni mchezaji bora na ninafurahia kuona anahusishwa na timu nyingine. Hii